Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu.
Nishaanza kuamini kwenye ushirikina, hamna lolote. Hapana mwenzangu. Vitu vingine mbona vinajionyesha tu. Hata kama mwili wa binadamu unakuwa na mambo mengi, lakini hata kama mtu unataka kuumwa malaria kwa mfano, lazima uanze kusikia mdomo mchungu, kichwa kinaanza kuuma, lakini sio ghafla tu eti pap mimi na malaria. Hapana, pale kuna mkono wa mtu. Huwezi kudondoka ghafla eti kisa mwili wa kisayansi, sio kweli.
Sema haya bwana. Wacha endelee kuonyesha tuone panapovuja. Lakini mimi naambieni kabisa hii shule hii tutarudi kule kule mwanzoni. Mimi acha niende nikachukue daftari langu.
Hello. Naam, habari ya saizi? Salama, unaongea na mtendaji wa kijiji cha Msora Ujamaa. Nilikuwa natoa taarifa juu ya kuugua kwa Mwalimu Songe na sasa hivi niko hapa nyumbani kwake. Sasa hali yake ni mbaya sana, yaani hali yake ni mbaya sana kwa kweli. Yaani tulikuwa tunaomba mtusaidie mtu wa kuja kumuuguza hapa, maana hali yake ni mbaya.
Sio kinyonge sana.
Mm.
Ah, mwanangu.
Mm.
Ah, leo mwanangu shangwe.
Vipi tena ndugu yangu?
Leo shangwe mwanangu.
Vipi umepoa?
Ah, Songe mwanangu.
Songe nini tena?
Songe kaya kanyage. Kakalia mwanangu. Kakaa, Songe kakaa. Unakaa hapa mwanangu siku zote hizi hata mtaani upate taarifa.
Mm.
Songe mwanangu sijui vipi mtaani huko, mtaa wa chini kule. Kapita pita kwa mwanangu kadondoka. Ile kudondoka watu wamemuona, wamchukue wampeleke hospitalini, peleka Good Samaritan, Good Samaritan pale ofi. Vipimo vimemkataa. Bana huyu inatakiwa peleke rufaa, peleke Ifakara. Ambulance imewasha chapu. Kapelekwa Ifakara. Ifakara kucheki cheki pale mifumo yote nini kucheki cheki pale. Na mimi nimemkataa. Bana huyu aende nyumba.
Nenda nyumbani.
Akaugulie nyumbani. Sasa kikawaida ukishaona hata hospitalini mtu mgonjwa amemkataa kwamba akaugulie nyumbani, tatizo. Tatizo mwanangu.
Kweli inakuwa haipendezi kwa sababu hapa kuna wanafunzi tu peke yao ambao wanamwangalia na muda huu ni muda wa masomo, wanatakiwa wape kwenye masomo. Sasa kuja kwa wanafunzi hapa inakuwa haileti picha nzuri. Tunaomba mjitahidi jamani, mjitahidi sana sana, mlete mwakilishi hapa kwa kumwangalia. Nashukuru sana.
Mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu amemutenga jamani. Mwalimu mavidonda amemtoka mwalimu.
Rais wa mwalimu hapa, yani kaja kichwa kichwa sana, hajajua vizuri ile shule.
Naomba tu Mungu kama vipi amchukue. Mazishi ni kibao. Vijio vya chini kule chini kule kafunga. Tumehamia pembeni pale na kafunga. Sasa tunabakia tunakaa tu tunajificha ficha tu huko. Mambo hayaeleweki. Mwanangu mbona vuti chuma? Mbona kinyonge?
Wewe vuta ndugu yangu, mimi nikuta unajua.
Mimi na furaha mwanangu. Yaani mimi na furaha tena ile ile. Mwalimu Kamevunda mbona ana noma?
Mji tunaishi naye safi kabisa siku
Haya, ticha Nyau mbona ana noma? Sema mimi mwanangu na furaha. Yeye kama kukata moto akate tu. Sasa simtaki wala nini Songe. Au unafagilia?
Mmoja hata simfagilia, yani hapa natamani yani kama si muda gani twende nyumbani kwake pale tumalizie tu.
Okay, vipi tumwimbie nyimbo ni? Mwalimu Songe tutaonana, nawe Songe tutaonana.
Mwalimu Songe tutaonana.
Tembea sasa vizuri kwenye biti hapo.
Sasa mimi kwenye kuimba mimi ndo siwezi ndugu yangu, hapa wewe endelea.
Mwalimu Songe tutaonana. Baridi tukanyagie tu. Huko mbinguni tutaonana. Tutaonana Mungu akipenda. Mwalimu Songe tutaonana. Tia sasa mavoko, endelea hapo mwanangu.
Oh, mwalimu, ugomvi ndo tabia yake, anagombana na watu wake, rafiki zake, mpaka wanafunzi wake. Akipita mitaani anogopeka yeye tu, mwalimu anogopeka yeye tu.
Sasa Tangale, mimi nimekuita hapa nimesema niweze kuzungumza na wewe. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Ehe, swala lililo nkawepo hapa katikati kuna mambo yatakuwa yanaendelea Interbadland.
Yaani mimi nilikuwa ninaficha ficha. Nilikuwa sijalopoka kokote kule. Kwa sababu wewe ni dogo wangu, ninakuamini. Najua wewe dogo sio nilopokaji. Wewe sio mbea mbea, najua hata nikikupa siri unaweza ukakaa nayo, si ndivyo? Sasa nikapata wazo nikasema nikutumie wewe dogo kwa sababu wewe unajielewa. Kwanza wewe una sura yako, mwili wako, wewe ni mtu mzima. Mtu akikuangalia appearance yako anajua kabisa wewe saizi ilibidi sio uwe form 3. Unielewa? Wewe saizi ilibidi uwe uko form 4 au chuo huko, sababu mwili wako mkubwa, sura yako imekomaa. Kwa hiyo unaonekana kwamba mtu hata akikupa vitu unahifadhi moyoni. Hello.
Yaani katika kitu nikugie pole. Ulichelewa mimi kunitafuta. Unampata huyu mtoto wa Kikwete nani huyu?
Tiziwani.
Liziwani. Mimi Liziwani mambo haya mambo yote mademu za nini mimi hapa. Shughuli yangu.
Umenitongozea wewe
Mimi mtongoza mimi. Kwa hiyo ananifahamu mimi.
kwenye ndoto.
Sio kwenye ndoto. Wewe ndio hujui. Ila ni kwa tu kitu. Ndio jambo mimi naweza nikalifanikisha. Sawa. Na mpaka kesho ndakugia majibu. Itakaa sawa. Mimi nitamfuata, nitamuelekeza Madam Zuena. Atakolewa tu.
Wewe mfuate kwa sababu wewe ukishampangilia, mimi naamini kwa asilimia. Unajua mtu vita mtu hawezi akapigana peke yake. Unavyokwenda vitani lazima uende na wanajeshi wengi.
Wa mwalimu, msiba, msiba wa mwalimu, msiba, msiba wa mwalimu, msiba, msiba wa mwalimu. Msibani kwa mwalimu, leo kuna vita, leo kuna visa, watu hawaelewani. Mwalimu mkatili, anachapa wanafunzi, anadharau na watu. Oh, mwalimu, ugomvi ndo tabia yake, anagombana na watu wake, rafiki zake, mpaka wanafunzi wake. Akipita mitaani anogopeka yeye tu. Mwalimu anogopeka yeye tu.
Au mbwa hawezi akafukuza nyani peke yake. Ina maana mbwa akiwa anamfukuza nyani peke yake, nyani anakuja stage anageuka, anamkafua makofi mbwa ule au anamchana. Kwa hiyo unavyokuwa kuanzia wawili watatu mnalishambulia swala inakuwa rahisi. Kwa mimi ninaamini kwamba wewe na wewe ukiwa kwangu unanipa nguvu, yeye tunaweza tukamconvince kwa asilimia fulani anaweza akakubali.
Kwa hiyo nataka ule kazini kwako.
Kila mtu anakula kazini kwake. Yaani akisha kubali tu mimi nakosonga na zibu. Na nikisha nkalawila nampotezea sana, ananisumbua.
Hilo jambo limeisha. Nadi umeniita mimi mwenyewe umeniamini, mimi ndalimaliza la swala.
Na mimi cha kukushauri mdogo wangu, wewe usilopoke. Na kitu kingine ninachokitaka mimi kwamba wewe ukishamaliza elimu yako nenda kwenye haya masuala ya kupigana pigana, unakapigana pigana haya masuala ya vitasa
Kwa hiyo nataka niwe kama nani?
wa Morogoro twa Mandonga.
Huyu Mandonga.
Wewe yule hamna kazi, hata kama ni kazi yule hamna kazi. Wewe hapo mwili wako umekomaa, una fitness. Yaani unaonekana kabisa mtu mzima, ngumi lako ile nzito. Kwa hiyo wewe unaweza ukaingia kwenye mapambano, ukapigana mapambano 6 matatu, ukasiko mawili, ukaduloo moja, knockout, knockout, ukimpiga mtu mmoja umepita. Kwa hiyo wewe una kitu utafika mbali.
Mimi na kitu.
Hello.
Basi sawa.
Haya.
Mimi nikuahidi kitu kimoja. Ili jambo hili sidhani hata kama kesho itafika.
Usilopoke lopoke dogo, sio kila mtu mwambie. Sawa?
Si umeona hili kolomelo hili?
Nenda darasa. Yaani katika wanafunzi shuleni huyu dogo amekomaa. Yaani ukitazama la kwanza alipokafika la kwanza sijui alikuwa na umri wa miaka mingapi. Yaani mtoto akisimama hivi misuli moto huko. Sasa huyu angeenda kwenye masuala ya kupigana.
Ndo tabia yake, anagombana na watu wake, rafiki zake, mpaka wanafunzi wake. Akipita mitaani anogopeka yeye tu, mwalimu anogopeka yeye tu. Mwalimu.
Vipi ndugu yangu Kola?
Safi safi ndugu yangu. Wapi tena?
Naelekea hapo sokoni kuangalia visamaki samaki.
Kweli saa 7 unaenda kufanya masuala nani?
Kweli ndugu yangu. Ila ndugu yangu, una taarifa kwamba kwa Mwalimu Songe anaumwa?
Mwalimu Songe anaumwa?
Eh.
Imeanza lini?
Kipindi kile kile ulivitoka tu, hatujakaa muda sana. Hivyo yuko nyumbani pale anaumwa sasa hivi.
Walijaribu kumpeleka hospitali?
Walimpeleka ila wamemrudisha sasa hivi yuko nyumbani.
Na hali yake inaendeleaje?
Hali yake inaendelea vizuri hivyo hivyo tu, mradi kumekucha.
Ndugu yangu, taarifa nilikuwa sina ndugu yangu. Si unajua nilienda kuomba ruksa ofisi ya kijiji na shuleni kwamba ninatoka naenda kuvuna mahindi yangu yanaliwa sana kule na ngedere. Kwa hapo unapoona ndo nimerudi juzi tu. Leo ndo unaona kabisa naanza kujizungusha zangu mtaani. Ila sawa, itabidi mimi niende nikamuone mwalimu.
Ila fanya hivyo, si unajua mwalimu wetu yule ndo ambaye alikuwa anatugea moyo pale shuleni.
Namkumbuka kabisa, namkumbuka, ndo ambao tegemezi pale shuleni.
Na sijui itakuwaje pale shuleni sasa hivi.
Basi sawa bwana Pecha. Kwa sababu niko na sehemu kidogo na wayo, ndaenda kumuona pale mwalimu.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu.
Muda bado.
Pamoja.
Mala wandu agegie. Maya gongo ngongo agagie. Maya kumala wandu agegie. Gongo ngongo agagie. Kumala wandu agegie. Maya gongo ngongo agagie. Maya kumala wandu agegie. Gongo ngongo agagie. Maya kumala wandu agegie.
Nukta. Nimefurahi sana. Kazi imeenda vizuri kama tulivyotegemea. Kwa hiyo inatakiwa tuendeleze kazi hiyo, sawa?
Sawa mzee. Usijali kuhusu hilo. Maana hata mimi niko kwenye mchakato huo. Inatakiwa tumalizane na swala hili.
Lakini kusema wachanganye mapenzi na shule, hatuwezi kutoboa. Yeye kama angekuwa na uwezo wa kuvumilia, angevumilia mpaka tutoboe shule, tumalize shule, mbona simple tu.
Shedi vipi? Mbona uchangi mada yote? Toka umekuja hapa umekaa tu kimya inakuwaje?
Siko sawa.
Kwa nini?
Hivi mnajua kama Mwalimu Songe anaumwa sana jamani.
Na unajua leo sisi tunajua toka muda mrefu tu ile swala.
Sasa mimi nikajiona matatizo ya kifamilia. Songe zako kuna mtu asijua kama Songe anaumwa hapo.
Yei, tatizo wewe hujaenda kumwangalia. Mimi nimeenda kumwangalia. Umwangalie mara mbili mara mbili hivi. Anatia huruma. Yaani wanafunzi ndio wanafanya shift ya kwenda kufanya usafi pale nyumbani kwake.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Shebi. Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Si unaelewa? Kwa aliyokuwa anafanya Songe, sasa hizi ni haki yake tu. Yaani malipo ni hapa hapa duniani. Ukifanya dhambi duniani unalipwa duniani hapa hapa. Si unaelewa?
Kwa mabaya gani ambayo ameyafanya hapa shuleni? Wakati alikuwa mwalimu mzuri tu. Nidhamu nzuri kaisimamia, anafundisha vizuri, wanafunzi wamepata kuelewa. Wewe vuta picha sasa hivi kipindi hayupo. Nidhamu inaendelea sasa hivi hapa shuleni hapa. Imerudi kama zamani.
Unajua wewe kwa sababu umehamia hapa shuleni. Mimi nilikuwa kama wewe hivyo hivyo. Mpaka jamaa alikuwa ananichukia. Yaani mwalimu alikuwa ana baya ambalo alifanya kwangu. Mimi kile kitu kwa naona kizuri, lakini kadri siku zidi kwenda, nikaona jamaa anazingua hapa, jamaa anazingua. Mpaka sasa inakuja kuona via Songe anazingua.
Yaani wewe yule teacher umjui tu. Yaani yule teacher wewe umjui tu.
Kwa sasa hizi ile roho ya huruma mwenyewe imeniisha.
Yaani wewe Shedi, hivi unaona anakupenda vile mwalimu basi ukaona yeye bomba la mwalimu, si ndio?
Naam.
Eh?
Oh, teacher ameniita. Dakika moja.
Ah, poa poa poa. Sawa, yule mwalimu sio yaani hafai. Siku moja ni hivi namkuta yani huyo mwalimu Songe na mwalimu Kamevunda wanapigana ngumi hivi. Yaani nikasema huyu mwalimu inakuwaje? Eh? Yaani kafika tu, yani kufika tu anaanza masuala kama haya. Alafu ile huyu unamnyenyekea.
Sasa bwana ningesema hivi kitu kimoja, twende kumwangalia kesho.
Poa, mimi nikipata muda basi tutaenda.
Yeye ticha yetu bwana, tusimtupe.
Ndio.
Unakumbuka kipindi cha nyuma?
Ndio.
Kuna kijana alikuwa anasumbua sana kutoka anga monasteri. Unaona mwenye kazi tuliomwonyeshea. Alafu kuna swala kubwa liko mbele yetu, itakuja kutumaliza sisi sote.
Tutakuwa makini.
Na kuamini unaniamini.
Na kuamini unaniamini.
Sawa sawa.
Sawa.
Hii ni kazi ndogo sana.
Haina tatizo.
Maana nilikuachia kazi wewe peke yako, nikaona umelegea sana. Kazi ndogo sana unachukua muda mrefu sana kuimaliza. Sasa nimeingia mimi mwenyewe, tushirikiane tumalize huyu kijana, alafu tumalize na huyu anakuja kutusumbua mbele yetu.
Na ushirikiano ndio unaotakiwa, sawa?
Usijali. Hii ni kazi ndogo sana.
Sawa kabisa.
Tunaishi nalo hilo.
Tunaishi nalo.
Sawa sawa.
Sawa.
Kumala wandu agegiye. Manya ngongo ngongo agagiye. Manya kumala wandu agegiye. Ngongo ngongo agagiye. Kumala wandu agegiye. Manya ngongo ngongo agagiye.
Mwalimu, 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 mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu amemutenga jamani, mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu